Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. Consider subscribing, like, comment, share, guys. So, but comment well, okay? Leo kai aki dunia imepasuka. Yaani chini, yani chini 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 inakuja live on camera kwa Brighton thee pl. Kai inakuja live. Kai aki mashetani inafanya kazi. Mungu wangu, mi naonea Badmaro huruma, naonea mama Badmaro huruma, naonea Max huruma. Kai alafu naonea nyumba ya Brighton huruma. Brighton, sasa hiyo nyumba yenye majini inakuja na uko na mtoto na bibi yako ako hapo, mtoto mdogo, si utafute mahali ka place penye utaweza kaa, unaleta hao watu mnakaa hapo, yani privacy, yani nyumba yako ikae kama ni privacy. Yani sasa unajua nyumba yako imekaa kama soko, kila kitu kinakuja huko, mara ni majini, mara ni mashetani, mara ni nini, na watu wanaishi hapo na mnaishi hapo, mnakaa huko. Si please Brighton, mimi nakupea advice hivi, tafuta ka place kengine uweke kama ka ofisi hivi, watu wawe wakikuja hapo. Juu sasa unajua nyumba yako ni nyumba yako yenye unalala na familia yako, unakaa na familia yako, unatoka na familia yako. But nyumba yako wacha kufanya vitu za meeting, uchawi iko ndani, mara majini, mara mashetani. Sasa Brighton, kutaenda aje? Finally kutaenda aje please? Tafuta mahali kwingine. Ukiona vitu zinaanza kukuja hivi hivi hivi, si vizuri. Tafuta mahali kwingine uweke kama ni kwa ofisi, hata kama ni one chair, yani hata kama ni ofisi ndogo tu hivyo, uasie maisha. Juu sasa unajua yani nyumba yako ikianza yani si vizuri nakwambia, na utakuja kuni appreciate one day one morning, si vizuri. So tafuta mahali kwingine huo ukiweka meeting hapo kuliko kuweka kwako, watu wanakuja kwako, kila kitu kinafanyika kwako. Kwako inafaa ni familia yako na wewe ifo. Hmm? Watu wasiwe wakijua kwako wanakuja ovyo ovyo vile wanataka, majini mashetani yanachanganya hapo ndani. Please take care, Brighton.